Hapa asubuhi nataka uniambie mimi shule siendi vipi na humu nimeandika mimi.
Unaenda wapi wakati hapa mimi sioni tarehe? Juzi kwa mfano juzi ilikuwa tarehe 12. Tarehe 12 hapa mimi kwenye madaftari yako nimekagua yote sijaona tarehe 12, lakini naona tiki tu zimepita tiki tiki. Wewe unajisahihishia wewe.
Hamna kaka, sijisaishi. Ila kwenye tarehe mimi nakwaga siandiki pale kama leo tumeandika hapa siandiki tarehe hapa, naenda kuandikia nyuma yake ya daftari.
Unaandika tarehe ya ubunifu.
Hamna, huku nyuma ndo tumeambiwa na mwalimu mtoto apangilia tarehe huku. Umeona?
Huku ndo mnaandika tarehe alafu huku ndo naandika notes.
Huku ndo naandika kazi ya mwalimu, kama imla ndo naandika hapa.
Mwalimu wenu Mwalimu Juma.
Ndiyo kaka.
Mimi najua akili za Mwalimu Juma kwa sababu yule Mwalimu Juma mimi nimesoma naye. Mimi nimesoma naye Mwalimu Juma. Yeye anakaa kiti cha nyuma, mimi hapa ndo nakaa kiti cha mbele. Mimi nilikuwa na akili vibaya mno darasani.
Kaka, kumbe wajana nayo mwalimu.
Ah, wewe. Uliza kijiji kizima hapa mimi wanajua mimi ni nani. Kipindi hicho mimi ndo tunasoma, tunatoka huku mpaka kule shule kwa miguu.
Ah!
Mimi ndo kipindi hicho mimi yani nasoma kwanza nilikuwa napenda mpira na kusoma.
Ndiyo.
Nikimaliza tu kucheza mpira naenda kusoma.
Ah, ilikuwa ni vizuri.
Nilikuwa natumia mguu wa kushoto huku. Nacheza kwa kutumia kushoto.
Mali ipo kaka na urefu huo.
Ah. Sasa wewe hapo ushaanza kuona unaanza kunidanganya danganya wewe.
Hamna.
Leo sasa mimi nataka nichukue jukumu mwenyewe la kukufundisha. Kwa sababu mimi mwenyewe nimepita shule.
Niulize mimi bwana najua maswali, nimekwambia shule mimi naenda kila siku afu nataka niambie mimi siendi. Niulize swali lolote hapo najibu vizuri na nyoosha.
Mtihani wa taifa na maswali magumu wewe.
Ndiyo kaka najua.
Ukileta mchezo utafeli.
Mimi bwana napitisha maswali yote mimi najibu.
Wewe sema unajua, kumbe hujui.
Niulize maswali.
Haya, mfano. Kuulize swali la uraia au la kwenye hesabu. Mimi ni mzuri sana kwenye hesabu na mambo ya jiografia na uraia na Kiingereza.
Niulize kuna uraia.
Tunaanza na kwenye uraia eti.
Ndiyo.
Haya. Sasa rais wa sasa wa Tanzania anaitwa nani? Anaitwa nani? Nani? Wanakuweka alama ya hivi. Hii alama ni ya kuuliza. Sasa hapa ndio unaweka jibu hapa. Jibu sasa swali hili hapa. Rais.
Nijibu unapenda au nikitaja unaandika?
Wewe mimi si ndo naandika hapa. Oh, wewe unataka kuniongopea hapa.
Subiri kaka. Anaitwa Jonathan P. Diddy Puff Daddy.
Umeona? Umeona kichwa chako kilivyokuwa na hakina akili? Rais wa Tanzania nani? Umesema nani?
Jonathan P. Diddy Puff Daddy.
P Diddy.
Ndiyo kaka.
Wewe rais wa Tanzania, wewe hapa nchi gani?
Tanzania.
Ndio rais wake P Diddy.
Ndiyo. Kwani nimekosea? Ndo mwalimu anapotufundisha. Wewe mwalimu ulikuwa umesoma naye ndo anatufundisha sisi rais wetu P. Diddy au Puff Daddy, jina la babu yake Puff Daddy.
Mwalimu Juma huyu ndio anakufundisheni hivi?
Ndiyo.
Yule ndio maana shuleni akili ya kuwa hana. Kwa sababu mimi najua kabisa anakufundisheni utopolo. Rais wa Tanzania ni Samia. Sasa wewe Puff Daddy kafanyaje?
Samia. Magufuli bwana.
Puff Daddy wa nini? Puff Daddy. Sio Puff Daddy. Huyo unayemsema wewe nini? P Diddy wa P Diddy. P Diddy yeye ni rais wa TV duniani. Ndio yule sasa. Kwa mfano hapo ningekuja swali hapo la kuuliza. Ni mchezaji gani wa movie za nani hapa anakuita kuja kuangalia TV chumbani? Unajaza hapa Puff Daddy, P Diddy.
Ah, kumbe ndo P. Diddy unamjua.
Lakini hapo unajaza Samia Suluhu Hassan ndio rais wa Tanzania. Umeona?
Basi mwalimu alituelekeza vibaya kwa Mungu kaka, mimi niliandika sasa sijui daftari hili, kwani hili la uraia?
Hii sio la uraia, hii si ndio la hesabu hili uko unaandika hapa. Ngoja nikuulize swali jingine la Kiingereza hivi la Kiingereza.
Ah, sawa.
Kiingereza uwe makini Kiingereza hiki ujue.
Na
Haya.
twende.
What to the you know if what? Kiona mwandiko wako hapa ulipokuwa mzuri.
Yaani kama dokta. Haya, jibu hapa. What to the you know if what?
Ah, hapo jibu lake
Usome swali makini vizuri.
gera raia.
Tamka vizuri. Sasa wewe unaita Kiingereza cha kwenu cha sasa hivi cha 2000 na ngapi? Wewe unajua mimi nasoma elimu ya 2000 na ngapi?
Sijui ulisoma elimu 2000 na ngapi.
Mimi nimesoma elimu ya mkoloni kipindi hicho darasa la 4 hamna, mwisho darasa la 5.
Ili swali jibu lake gera raia.
Mwongo.
Kweli kaka, kweli mimi sikuongopei kaka. Ni kweli, yaani nilivyokujibu hapa ndio hivi hivi. Mwalimu alitufundisha swali kama hili ukituuliza, tujibu hapa gera raia.
Mbona mimi swali silijui?
Sasa umeniuliza fulijui, sasa ndio jibu lake hili nilokuambia gera raia.
Inaandikika hiyo ulichokisema cho mdomoni kinaandikika kweli hicho? Hebu sema tena.
Gera raia. Leta niandike.
Wewe. Wewe mdogo wangu wewe.
Tulia kaka.
Hiki si Kiswahili kabisa iko unaandika wewe.
Hivi.
Ah. We, au nikutafutie nani mwalimu wa Kiingereza English course. Wewe unajua kumsalimia mtu lakini Kiingereza muhimu ni cha kumsalimia mtu, kumwambia good morning.
Ndio.
Hiyo najua.
Good morning najua. Salamu ya usiku.
Ehe. Kwa sababu unaweza kupata kazi Ulaya kwa wazungu lazima uamkie. Kuomba chakula. Unajua? Hebu omba chakula, ndio umekutana na mzungu anakuangalia tu hivi, mzungu anakuangalia. Niangalie mimi mzungu. Haya, niombe chakula.
Kuomba chakula.
Kwa kizungu sasa, kwa Kiingereza.
Me to talk about msosi.
Ah, hapo sasa unakuwa unaongea na bubu. Na mabubu wa Ulaya wagumu kuongea hao. Mabubu wa Ulaya wagumu kuongea.
Sema kaka, maswali yako magumu magumu.
Mimi sina kufundisha maswali ya maisha. Mimi nakufundisha maswali ya maisha. Sasa mzungu kumuomba, labda unataka kumuomba chakula labda hakuna nini. Unamkwaza, unamwangalia. Unamwangalia. Alafu unafanya hakuna.
Ah, hivyo ndo naomba chakula.
Katika watu waelewa dunia nzima ni wazungu.
Ananielewa? Sasa
Vibaya mno.
hivi na hivi
Sasa hivi wanaweza kujua wewe ni mvutaji wa sigara. Wazungu sigara kwao wanavuta hivi.
hivi.
Hivi sio kama bongo. Bongo sio wanavuta hivi kama nani, kama style ya nani ya kuchamba. Kule wanavuta hivi. Sasa ukifanya hivi unajua wewe unavutaji wa sigara. Na Marekani au Ulaya ukijulikana wewe unavuta sigara ni jela. Ndio maana sigara unaona hakuna nchi ya Ulaya ikawa na sigara, hakuna sigara Ulaya.
Ah, sasa kaka, kimfano na mimi nikuulize swali unanijibu?
Mimi nimesoma.
Kwa maswali
Wewe mimi nimesoma. Wewe usione makoti anavaa hivi hivi. Mimi nina degree.
ndio. Kwa hiyo nikuulize swali unanijibu vizuri?
Wewe uliza, uliza.
Ah, sasa hapa nikuulize swali gani? Hivi dunia ni duara au ni pembe mraba?
Dunia. Dunia wewe kwanza ukitaka kujua kama ni duara au ni pembe mraba, cha kwanza amka asubuhi, yani unawahi kuamka. Unawahi kuamka. Na ukiamka usitoke moja kwa moja hivi nje. Shwa! Inakushtukia inakaa umbo ambalo wewe huwezi kuelewa. Unatoka unafungua mlango taratibu, unachungulia.
Taratibu. Ndio.
Unachungulia. Pa! Mimi kuna siku nimeamka asubuhi. Wewe maswali wewe unaweza ukawa umerisi akili zangu wewe. Utakuwa tumerisi akili za baba. Kwa sababu hata mimi baba kipindi hicho alikuwa ananiambia bwana wewe umerisi akili zangu.
Ndio kaka.
Kwa sababu maswali unayouliza wewe hata mimi nishaikuulizaga kitambo. Mimi siku nimefungua mlango.
Kumbe
Puu, nakuta dunia imenyoka hivi.
barabara.
Hivi.
Kwa hiyo pembe lake ni moja.
Dunia imenyoka kwenye mstari hivi.
Kaka
Karudisha taratibu mlango.
Ndio.
Kuja kugundua kumbe dunia yenyewe kumbe inasikia. Kama unaichungulia inaona. Nilipokuja kufungua hivi ikabadilika.
Ikajichora.
Ikawa mistari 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 mingi mingi.
Moja moja.
Kama zile picha za zamani zile zinazohesabu ti ti inaanzia 9. Ti ti hadi moja afu ndio picha inaanza. Ndio kama vile ilikuwa dunia.
Kwa hiyo sasa kaka, mwalimu akiniuliza hivi dunia ni nini? Nimwambie kitu kisichojulikana au tisa au moja.
Mwambie dunia kwa mujibu wa mchungulio wa kwenye mlango, dunia ni moja.
Moja. Yaani mwambie dunia imenyooka, maana mwambie moja sasa imenyooka.
Mwambie dunia imenyooka. Ni moja. Umeona? Mwambie tu hivyo. Kwanza atakuangalia mpaka juu mpaka chini, mpaka juu mpaka chini. Sema wewe mtoto wewe genius.
Kumbe wengine wanapojibu duara kumbe wala anatoaga akili.
Hayana akili wewe, si ndio wale watoto wanene wanene wale, afu wanakuwa na wale watoto wanene wanene wanakuwa wanakula mafuta mafuta, vitu vya mafuta mafuta.
Ndio.
Wanaonekana kama vile wana akili nyingi, kumbe hamna. Unaona mimi ninapokufundisha hapa? Hakuna mtu yote anapata elimu kama hivi.
Ndio.
Umeelewa sijui?
Ndio.
Sasa hivi hapa uende ukalale. Sawa? Kesho asubuhi uende shule.
Sawa.
Sawa? Haya. Nenda.
Ila kaka, subiri kwanza. Kitu kimoja ambacho sikijui nikiende nikakajisomee ndani, uniandikie hapa maswali, kesho asubuhi nitakujibu.
Aha. Na kuandikia maswali mawili.
Haya.
Sawa? Swali moja la hesabu, kwa sababu hesabu sijakufundisha.
Ndio.
Haya. Swali la kwanza, toa kujumlisha. Toa kujumuisha. Sawa? Ehe. Hili sawa sawa na ngapi? Umeelewa hii swali la hesabu. Alafu hatujajifunza nini? Sayansi.
Sayansi.
Je, jogoo jike
Mm.
dume?
Ndio.
Unajibu hapa. Haya, ukifanya maswali haya kesho uniletee.
Mm.
Yaani kama ndio kama homework.
Mm.
Toa kujumuisha sawa sawa na ngapi?
Kujumlisha
Kwa hiyo unaanza unaandika nini unaandika nani njia, unaanza kukokotoa.
jibu lako. Eh.
Nataka kukotoa hapa kwenye karatasi hapa, swali hili hapa, kokotoa hapa.
Ya huku pembeni.
Sawa?
Mm.
Alafu ile hapa, je, jogoo jike ni dume? Hiyo unakokotolea hapa.
Nitakutolea ubazi huo.
Ehe, sawa.
Hapa sana kuelewa.
Haya. Haya, wewe ndio kalale.
Haya, kesho.
Uimbe ile najua kuhesabu namba 1 2 3, najua kuhesabu namba 1 2 3.
Tabu namba 1 2 3. Niulize mimi bwana, najua maswali, nimekwambia shule mimi naenda kila siku afu nataka niambie mimi siendi. Niulize swali lolote hapo najibu vizuri na nyoosha.
Mtihani wa taifa na maswali magumu wewe.
Ndio kaka, najua.
Ukileta mchezo utafeli.
Mimi bwana napitisha maswali yote mimi najibu.
Wewe sema unajua, wewe sema unajua, kumbe hujui.
Niulize maswali.
Haya, mfano. Kuulize swali la uraia au la kwenye hesabu. Mimi ni mzuri sana kwenye hesabu na mambo ya jiografia na uraia na Kiingereza.
Niulize kuna uraia.
Tunaanza na kwenye uraia eti.
Ndio.
Haya. Sasa rais wa sasa wa Tanzania anaitwa nani? Anaitwa nani? Nani? Wanakuweka alama ya hivi. Hii alama ni ya kuuliza. Sasa hapa ndio unaweka jibu hapa. Jibu sasa swali hili hapa. Rais,
Nijibu unapenda au nikitaja unaandika?
wewe mimi si ndo naandika hapa. Oh, unataka kuniongopea hapa.
Subiri kaka. Anaitwa Jonathan P. Diddy Puff Daddy.
Umeona? Umeona kichwa chako kilivyokuwa na hakina akili? Rais wa Tanzania nani? Umesema nani?
Jonathan P. Diddy Puff Daddy.
P. Diddy.
Ndio kaka.
Tunataka makuzama uzame wewe bosi. Yaani unasema
Hali. Ah, Viviano.
Viviano. Mbona sijaona hata mganga mmoja akitokea kimaujiza huku?
Wapi?
Huku tunasema mganga anatokea kimaujiza.
Sasa si ndio mpaka kwanza sasa hivi jua kali unadhani utampata mganga wapi?
Niite.
Waganga wanaitwa hivyo wewe.
Aje.
Leje changa. Alafu haya maji unaweza ukanywa.
Haya.
Unaona hivyo kwamba safi kabisa haya.
Maji ya kutembea unaweza ukanywa.
Eh, nakunywa.
Una kitu?
Ah, Viviano.
Au haya maji usikute ndio ya baharini haya, wanasemaga maji ya baharini dawa.
Viviano, watuai basi, unatakiwa tufike pale basi tupate msosi. Wewe zako na kutembeaga pole pole. Tuchangamke basi.
Yanipe yenyewe moja moja.
Ah, sasa ndio hilo. Tunafanya kazi kwa ajili ya kufanyaje? Kwa ajili ya kula. Sasa wewe unataka kwanza kuna nini nani? Hizi kazi tunafanya kwa ajili ya kula. Humu afu unaweza kupata samaki humu ujue.
Sikuta maji ya baharini kwa vipi tutie kwenye chupa?
Hivi maji ya baharini unayotia kwenye chupa kwa ajili ya nini? Eh?
Maji ya baharini.
Eh.
Nasikia pale
Ah, unaanza kuzingua sasa.
Nasikia pale mtu akiogea yale anakuwa
Ya baharini. Unajua mpaka pia inaleta bahati.
Inaleta bahati.
Eh.
Kwa mfano kama una bahati za kujengea ndo yale pale ukiogea unajenga.
Bahati sio bahati, sio bahati, bahati.
Bahati.
Eh. Ah, Viviano.
Ah. Alafu mimi kuna mdada pale nimemwelewa naye anaitwa Bahati. Hem, nichukue nioge labda nitampata yule Bahati.
Sasa huyo mistari tu.
Mistari.
Huyo mistari tu. Kipi?
Nikaenda pale na rula.
Huyo mistari tu jinsi unataka jinsi ya kumtongoza sijui. Hiyo ni mistari. Mimi vitu bora vitu vidogo sana kwa wewe wako uniulizagi.
Dawa ya mademu ipo wapi?
Hiyo vitu vidogo tukifika pale kwanza naanza. Ah, mambo.
Poa.
Angalia, unamwangalia kwanza hivi. Mwanamke unamwangalia, hakikisha unakaa center. Yaani ukisema center unajua? Yaani unakaa katikati yake hivi unamwangalia.
Hebu kwanza.
Hapo unakuwa unafanya hivi ulimi. Angalia. Mambo. Haikujibu poa, kaisha.
Ai, ndo dawa.
Yaani haikujibu tu poa, kaisha.
Mambo.
Eh. Ah, hizo hivi. Hivi. Mambo. Wale wa nguo, mteja. Wale wa nguo za uganga, mitumba hapa tunauza.
Wale wa nguo za uganga.
Sasa hizi nguo za mitumba, uganga.
Wale wa nguo za uganga.
Asante.
Haununui?
Nitanunua.
Sadaka utoi?
Ngoja nirudi.
Haya.
Hataki kutoa sadaka.
Wateja wenyewe ndio hivi mwanangu. Umesikia tulikuwa tunaendelea. Kwa hiyo mambo bamba hivi. Akijibu tu poa, umeisha.
Hebu nijaribu.
Mwambie unamwambia bwana, mimi kiukweli nikilala sikuoni.
Sikiza. Sikiza. Nakuja hivi. Mambo.
Ah, hivyo hawezi kukubali. Yaani unakuwa kwenye userious unamwambia
Hawezi. Hivyo.
mambo, kujibu poa. Ah, unamwambia unajua nikila sishibi, nikilala sikuoni. Macho yangu ni mwangaza juu yako.
Yeye kweli.
Lakini kitanda changu kipo chini ya godoro.
Ngoja.
Anakuangalia jamani. Wewe sikia anakuangalia. So, wanawake sana wanapenda kukaa hivi. Anashusha mikono hivi. Lakini wewe naye akisema tu lakini wewe naye unaongeza mistari. Ah, kila nitembeapo hatua zangu.
Ngoja nijaribu. Ngoja kwa nikalili.
Sikiza kumalizia mistari. Kila nitembeapo hatua zangu zinakuwa na mwangaza wa mapenzi.
Yako.
Ndoto zangu ni kuamka asubuhi. Umeelewa sijui? Lakini kila alfajiri ifikapo wewe ndio ndoto yangu ya karibu sana. Lakini neno la mwisho kwangu, naomba mimi na wewe nyanyuane, nyanyuane. Hapo basi kama amekaa karibu na mti, basi utaona majani yote yashapurukutika, nakata tu majani.
Imenifurahisha.
Jamani wewe. Yaani wewe.
Ngoja.
Wenzetu hapo.
Dada mambo. Nikilala nikila nashiba.
Ah, sio nikila na shiba. Yaani kila nilalapo na kuona ndotoni mwangu. Kitanda changu kipo chini ya godoro langu.
Kama muoni. Kama muoni.
Ah, inategemea sasa.
Mimi simuoni.
Kama ni hawa weupe weupe. Weupe weupe huwezi kuwaona. Kwa hiyo kila nilalapo na kuona.
Ngoja.
Kitanda changu kipo chini ya godoro.
Au hapa tuwafanye maseto asubuhi.
Kila nitembeapo hatua zangu zinamwangaza. Umeona hayo mambo? Yaani hiyo ni mistari.
Dada mambo. Sema mimi nikilala simuoni.
Ah, mzigo bado mwingi.
Wanasema niambie ukweli kama unanipenda. Dada mambo nikilala.
Hivi hizi ulikuwa nazo nyingine?
Hii hapa.
Ah. Hizi bwana hizi zilikuwa set, zilikuwa 12 hizi.
Umeuza.
Ah, niliziuza. Kuna dogo mmoja hivi alikuja kwa anapiga kazi huyu. Sema aliitwa kabla sija kuchukua. Kuna dogo mmoja alikuwa Kigoma.
Tupo vibaya mno, si baharini.
Dada mambo. Nakwambia maji ya bahari yale unabisha.
Tari.
Nguo za promotion.
Subiri, subiri ile mama, subiri linanienda hivi.
Msubiri, alisema anataka. Subiri, naweza kaja kununua. Aya, nguo za promotion, mitumba the end the super black.
Tatizo la bongo ndio hivyo. Tatizo la wabongo ndio hivyo. Unaweza kujua anarudi kumbe ndio hivyo, ndio ilikuwa njia ya kupita hapa. Ah! Sijawahi kukutana na biashara ngumu kama siku ya leo. Au tupunguze bei. Hizi kaniki tuuze 4,000. Sema sikia, tukirudi leo nyumbani hii kama haijauzika ukaifue. Tumeelewana?
Chafu.
Hii ifue. Hii ifue, alafu hizi zingine zinyooshe hizi, sawa? Kwa hiyo umeelewa hiyo mistari ya kutongoza? Hebu twende hapo.
Dada mambo.
Ehe.
Poa. Nikilala. Naamka.
Ah, sasa usiweke vituo vingi. Yaani ukiweka vituo vingi na mtu
Moja kwa moja tuna.
anakuona wewe
Dada mambo, nikilala na
hapo unakuwa kama unaimba sasa. Sikiliza hii, sikiliza hii, sikiliza hii, sikia hii. Dada mambo, unalamba ulimi. Yaani unampa step yeye ya kufanyaje? Ya kujirembua rembua na yeye. Huko wewe unalamba ulimi. Ah, kila nikilala lazima niamke asubuhi. Kitanda changu kipo chini ya godoro langu. Na unabadilisha toni. Kitanda changu kipo chini ya godoro langu. Kila nitembeapo hatua zangu mwangaza katika maisha. Navumilia vingi kwenye mwenendo wa pumzi zangu. Jicho lako ni tochi katika maisha yangu. Umeona? Yaani unakuwa unazipanga panga, unazipanga panga. Sasa hapo unakuwa unamwangalia yeye sasa anapoenda.
kama
Umeona? Ukianza kuona amechukua jani moja tu. Hapo malizia anamwambia kiukweli dada, naomba mimi na wewe nyanyuane, nyanyuane. Basi.
mambo, nikilala kwenye shuka asubuhi
Naamka.
naamka.
Kitanda changu kipo chini ya godoro.
Kitanda changu kipo chini ya godoro.
Kipo chini ya godoro. Kila nitembeapo
Kila nitembeapo
naona hatua zangu. Unaona hiyo?
naona hatua zangu.
Ah, basi tuondoke basi. Maana muda wenyewe ushaisha huo.
Haya, nguo za HH Production PDD.
Au usitangaze bwana, tunafunga biashara. Alafu tuje tuanze kuuza za PDD.
Ukisema PDD.
Mashati ya PDD, nguo za uganga. Wale wa nguo za uganga za PDD. Mzee bwana. Turudi tu nyumbani, au unasemaje?
Mondi, mpaka Mondi.
Poa. Kwa hiyo mambo baba hivi. Akijibu tu poa, umeisha.
Hebu nijaribu.
Mwambie kwa unamwambia bwana, mimi kiukweli nikilala sikuoni.
Sikiza. Sikiza. Nakuja hivi. Mambo.
Ah, hivyo hawezi kukubali. Yaani unakuwa kwenye userious, unamwambia
Awe. Ayo.
mambo, kujibu poa. Ah, unamwambia unajua nikila sishibi, nikilala sikuoni. Macho yangu ni mwangaza juu yako.
Ye kweli.
Lakini kitanda changu kipo chini ya godoro.
Ngoja.
Anakuangalia jamani. Wewe sikia anakuangalia. Wanawake sana wanapenda kukaa hivi. Anashusha mikono hivi. Lakini wewe naye akisema tu lakini wewe naye unaongeza mistari. Ah, kila nitembeapo hatua zangu.
Ngoja nijaribu. Ngoja kwa nikalili.
Sikiza kumalizia mistari. Kila nitembeapo hatua zangu zinakuwa na mwangaza wa mapenzi.
Yako.
Ndoto zangu ni kuamka asubuhi. Umeelewa sijui? Lakini kila alfajiri ifikapo wewe ndio ndoto yangu ya karibu sana. Lakini neno la mwisho kwangu, naomba mimi na wewe nyanyuane, nyanyuane. Ah! Hapo basi kama amekaa karibu na mti, basi utaona majani yote yashapurukutika.
Imenifurahisha.